Asante sana. Kwa jina naitwa Hamis Mwaitai, ni bingwa wa kickboxing Tanzania, ni bingwa wa kickboxing Afrika Mashariki. Natokea Zanzibar, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Zanzibar. Nipo hapa kwa ajili ya Fight for Change kwa siku ya kesho. Jumamosi ya kesho itakuwa ni siku ya kipekee, ni siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu na tumefanya mazoezi, tumejiandaa vya kutosha. Kiufupi kwamba zitapigwa mateke, yatarushwa sana, ngumi zitapigwa sana, goko zitatoa cheche, unajua watu wa kickboxing Muay Thai. Kwa hiyo kikubwa tuombe uzima mpaka siku ya kesho ili tuweze kushuhudia burudani hii na uhondo huu hapa hapa Pulse Gym Masaki. Kickboxing au Muay Thai ni mchezo ambao unaambatanisha ngumi, mateke, vifuti. Tukiingia kwenye Muay Thai ni mchezo ambao unaambatanisha mpaka elbow. Elbow, Kiswahili fasaha niseme visugudi. Sema visugudi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo back fist, kuna ngumi ambazo unapiga unazunguka kwa nyuma. Kwa hiyo ni mchezo ambao una ladha ya aina yake kiukweli, una ladha aina yake, na mimi ni mkongwe katika mchezo huo, na mtu nakwenda kukutana naye pia ni mkongwe katika mchezo huo wa kickboxing na Muay Thai. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, si ya kukosa. Mechi itakuwa ni moja tu ya kickboxing. Ikikupita hii, hutaiona tena kwa siku ya kesho. Na niwashukuru Crown TV, niwashukuru members wote wa Crown TV kwa kutupa hii support, kwa sababu mna moyo wa kipekee na Mungu awajalie muwe na moyo huo, kwa sababu tunahitaji kukuza vipaji vya michezo Tanzania. Sasa bila nyinyi hatuendi, sisi peke yetu hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tunaomba msiishie hapa, tuwe pamoja hapa na hata huko mbele ya safari.
Kwa majina anaitwa Lucas Masai, anatokea maeneo Coco Beach hapa, mwenzangu na anatokea hapa Bakhresa. Mchezo wetu ni wa kuzabana makofi ambayo ilianza hii mchezo nadhani ndo unaanza, ndo mara ya kwanza nakuja kuanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo sisi ndo tutakaoanzisha na tutafanya vizuri. Ndo kwanza, hapana, hatuja kushiriki, lakini ndo kwanza tunashiriki na ndo tutafanya vizuri. Mazoezi ya mchezo wa kupigana makofi hajachukua muda, tumefanya kidogo, lakini hajachukua muda sana, na natumai baada ya hili tutaendeleza kufanya mazoezi hayo na yatakuwa mazuri zaidi baada ya kesho. Sio kuzabuana, ni kufanya tu mazoezi labda ya kama sparring, unaelewa jinsi mtu anapokupiga na zile gloves hivi. Kwa hiyo ni mchezo ambao italeta uchachu kwenye jamii, wataielewa na wengi wanadhani wataifurahi, wataicheza na tutafanya vizuri. Ndio huyo hapa, ndio Ismail. Tumejiandaa vizuri na amejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri naye atafanya vizuri, kajiandaa vizuri. Raundi ziko tatu, hamna hofu yoyote kwa sababu ni kama michezo vingine, inahitaji uwe na confidence kidogo, inahitaji ujiamini, inahitaji pia ujue kwamba kuna kushinda na kushindwa kwenye mchezo aina yote. Kwa hiyo tutacheza.
Iko vizuri, ana power nyingi. Mchezo huu sio mchezo mbaya, ni mchezo mzuri, lakini inabidi kutoa uoga na kujiamini. Mchezo kujiaminia tu. Sijaelewa. Katika mchezo huu, hii ni kuwaonyesha watu wengine waje kucheza mchezo huu, kwa sababu sisi ni watu ambao ndo tuna kama vile tunafungua mchezo huu, alafu watu wengine, kuna watu wengine wana power, wana nguvu sana kusleta, alafu Waje, kuna mchezo wa sio ngumi nini, ukisnap 2 3 round unakubali sawa. Tutaelewana tu, itakuwa tutajisahau baada ya fight. After fight tutakuwa tena marafiki, tutaelewana, lakini yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Kwa majina naitwa Nurusile Mdemi. Hili ni pambano langu la nne. Pambano la kesho natumaini nikimtanguliza Mungu nitapambana vizuri na nitashinda. Kilichonisukuma kucheza ngumi, kwanza ni ajira kama ajira zingine. Pili, nilitamani kuwa champion. Kwanza inanipa kujiamini. Pili, heshima mojawapo.
Na mpinzani wako unamzungumzia?
Mpinzani wangu namzungumzia kwamba ajipange kesho. Ngumi inatoka, inacheza, inaonyesha ngumi wanachezaji. Sionyeshi wala sichekeshi.
Hii ni fight yako ngapi na rekodi yako ikoje katika mtindo wa boxing?
Hii ni fight yangu ya nne. Ya mbili walinikimbia, tatu nilicheza, nilishinda kwa tekniki KO. Hii natumaini kesho nitashinda kwa KO.